Natamani ningeongea kwa lugha ya kueleweka sana, kwa kuwa katika maisha yangu, ingawa nimenukuliwa vibaya, nimenukuliwa hivyo, lakini huwa siamini na huwa sipendi kuonekana ni mtu ambaye naonekana ni kama ninashambulia watu tu au kutumia hata maneno makali. Ni kitu ambacho hata kama utaniona nikikitumia kwenye maeneo kadha wa kadha, si tafsiri kwamba hicho kitu huwa ninakipenda. Kiujumla huwa natamani kutumia lugha inayoeleweka. Kwa hiyo nikitumia maneno makali, si kwamba napenda, na hisi ni kama lugha ndiyo inayoweza kueleweka. Kwa hiyo hapa sijui yanaweza kuwa makali ama yakawa ya upole, lakini ningetamani yaeleweke na ningetamani pia yawe ya upole sana. Nasema kifo cha mwanangu na hatari iliyokuwepo kabla, wakati na baada. Hatari iliyokuwepo, iliyopo na inayoweza kuwepo. Kifo cha mtoto wangu ambaye nimesita, nilikuwa niende nifanyie clip hii studio iliyokuwa studio yake alimokuwa nakaa, studio ambayo ilikuwa mimi sasa sijui hata vinavyofanyika kwa sehemu kubwa ndiye aliyekuwa anafanya, na sasa hayupo, lakini na mengine mengi. Kifo cha mwanangu na hatari iliyokuwepo kabla, hatari iliyopo na hatari itakayokuwapo. Ikumbuke kwamba huwa nasema mapema ili usije ukasema kwa nini haukusema mapema. Najua kuna watu mliookoka kuliko Yesu, kuna watu mliookoka kuliko Paulo, kuna watu mliookoka kuliko manabii wote waliotangulia na mitume wote wa kweli waliotangulia. Kuna watu ambao kwa upendo na unyenyekevu mkubwa mnasema usiseme habari za utauawa, usiseme habari za utateswa, usiseme habari hizo, hakuna kukuua. Sasa najua mmeokoka kuliko Yesu, hongereni sana. Yesu alisema kwenye maeneo mengi sana ambayo sitasoma hapa kwa kuwa unatakaga, huwa unataka usiaone na usijue yako hivyo. Alisema kwenye maeneo mengi sana kwamba kwa nini mnatafuta kuniua? Mtaniua, siku ya tatu nitafufuka, mtaniua. Kwa nini mnatafuta kuniua? Mtaniua. Nani anakuua? Nani atakutafuta kuua? Nani? Vilikuwepo vitu vya aina hiyo. Paulo anasema nashika njia kwenda Yerusalemu, lakini mji kwa mji nashuhudia kwamba vifungo na dhiki vinaningoja. Baadaye Agabo na kuja kutokea, anasema huyu mwenye mshipi akienda Yerusalemu ndivyo atakavyofungwa na kufanywa. Watu wakalia wakasema, hapana, usiende, hayo hayakukuti, pinga, kataa, haiwezekani. Akasema, kwa nini mnalia na kunivunja moyo? Mimi licha ya kufungwa katika Yerusalemu niko tayari hata kufa kwa ajili ya kupigana, niwaokoe watu ama niwatulize watu au niwaonye kwa makosa wanayofanya ambayo kimsingi yanakuwa na hatari kwao na kwa watu wengine. Niko tayari kufa kwa ajili ya hayo. Sababu mimi pia niliwahi kuua watu nikijua namtetea Mungu, na kumbe njia ya kutetea Mungu, njia ya kutetea haki sio kuua mtu mwingine. Kwa hiyo pengine wengine baada ya sihusishi kifo cha mwanangu na kuuawa na mtu. Nishasema mara kadhaa kwenye maeneo kadhaa, utafuatilia, wafuatiliaji wanajua. Sihusishi kwa sababu sitaka kulaumu mtu, kwani najua Mungu angeweza kumlinda na mkono wa mtu yoyote angetaka. Lakini nilichosema tu, mwanangu kafa kwa kuwa hata yeye ingawa kama kwa kuropoka au kwa utoto, hata yeye alisema ningetamani nitangulie kufa kabla ya kuyaona mateso anayoweza kuteswa baba, na hata kuuawa na kuweza kuuawa baba kwa sababu ya kuabudu ama kuhubiri ama kukataza watu maovu, kwa sababu ni hilo tu. Yaani huwezi ukanishtaki nje ya hayo. Mimi sina kosa linalotakiwa nifungwe, sina hata moja, sina na sijakusudia kufanya, sina. Kwa hiyo kitakachofanya nifungwe ni kwa sababu siwezi kuacha kuabudu, siwezi kuacha kuabudu. Moja. Mbili, siwezi kuacha kuhubiri watu makosa yao, si kwa chuki, bali kwa upendo, nikinukuu maandiko katika Mithali 28, Mithali 28 mstari wa 23 inayosema amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali. Isaya 58 inayosema pigeni kelele kama tarumbeta, waambieni Israeli makosa yao na Yakobo dhambi yake. Injili ni kumwambia mtu anakosea wapi, arekebishe wapi. Huo ndio upendo, huo ndio ubinadamu, huo ndio wokovu. Mimi kwangu tafsiri ya utu ni hiyo, ya urafiki ni hiyo. Sasa nimekosea kwa kiwango gani? Kwa hayo pekee ndiyo yanayoweza kunipeleka kifungoni. Sasa kabla sijasema uhusiano wa kifo cha mwanangu na hatari zilizokuwepo, zilizopo na zitakazokuwepo. Najua sasa hivi ninaposema sasa hatari, ninaposema kifo, huenda kuna watu mnajua itakuwa mtu huyu yuko serious. Naongea ni siku moja baada ya kuzika mwanangu. Ni siku moja baada ya kuzika mtoto wangu, pacha wangu, rafiki yangu, figa mmoja kati ya mafiga matatu, mimi mamake na yeye, siko naye. Siko naye. Ni sawa na komando anayepigania kuokoa watu na hatimaye anakuja kuambulia kupoteza mwanaye. Kwa sababu mimi sijipiganie mimi, napigania wavuta bangi walioshindikana, walevi, wazinzi, wagonjwa, kuwasaidia vya ukweli, sio vile vya ujanja ujanja. Tunachopigania mwisho wa siku na kuja kupoteza mtoto katikati ya hatari na vita na misemo mingi yenye matisho na yenye makusudi, yenye matisho na yenye makusudi ya kuchukua hatua hizo. Nianze, kabla sijasema hayo, nianze wito wangu kwa walio na mamlaka ya juu katika nchi, lakini pia nihusishe na walio na mamlaka ya juu katika chama cha CCM, kwa sababu ni chama ambacho kwa sehemu kubwa wanasema wameiweka serikali madarakani, ndio serikali ndio wanaoisimamia. Kwa kama na wao wanaweza kuagiza au kulitazama, natoa wito kwenu mlio na mamlaka ya juu, ningetamani kakipande haka yeyote kakate wafikishie walio na mamlaka ya juu ya maamuzi, ya juu ya maamuzi. Kiwa waziri mkuu ana mamlaka ya juu ya maamuzi afikishiwe, makamu wa rais afikishiwe, rais afikishiwe, waziri afikishiwe, makamu mwenyekiti wa CCM, kwa sababu ndio mnaosema mnasimamia serikali, basi afikishiwe. Katibu wa CCM, kwa kuwa inasemekana ndio mnaosimamia serikali, basi fikishiwa, ikiwa mtaona vema, ikiwa mtaona vema.
Kuna mambo haya ningetamani muyafanyie kazi. Duniani tunapita na umana wetu wa kuishi ni kupangana na wala sio kuumizana. Umana wetu wa kuishi ni kupangana na wala sio kuumizana. Jambo la kwanza nataka mfahamu, haya mambo siyafafanui, nataja mambo kama matatu, lakini yako ndani ya jambo moja. Siyafafanui sana, ila kwa heshima ya kuwa heshimu zaidi, ningetamani mtakapokuja kuona sawa, nitakuja kuyafafanua kwenye maeneo ambayo mtataka nifafanue, kwa sababu nikifafanua amchelewaye kusema hapana, ungetuita, ungekuja, ungetufuata. Wakati huo kuwafuata, kuandikia barua hazijibiwi, kuandikia barua hazijibiwi, kuwafuata ni vigumu sana kuwafikia. Na kwa sasa bila kuwa na utaratibu mzuri kabisa wa mimi kuja kuonana na nyie, kwa kweli kwa sasa acha niweko sasa kwenye fungu lolote lolote linalostahili hatua yoyote. Nachosema tu, mwanangu amekufa, ni tafsiri mbaya sana kwangu, mbaya sana sana, hata kama we mwingine ni la kawaida, kwangu ni tafsiri mbaya sana sana sana. Kwa hiyo lingine lolote utakaloona sawa, si nakusudia tukusanyike, tuwe pamoja pamoja na mimi mwanangu kufa, bado nafikiria zaidi maslahi mapana ya nchi. Tuwe pamoja, turekebishe kasoro na mapungufu yaliyopo, si kwa kuumizana, bali kwa kuelekezana. Jambo la kwanza nataka mfahamu, wako wasaidizi wa rais wanaoumiza watu kama njia ya kuonyesha kuwa wanachapa sana kazi. Wako wasaidizi wa rais wanaoumiza watu kama njia ya kuonyesha kuwa wanachapa kazi. Hilo naomba mlitazame. Naweza nikaongea kipengele fulani kidogo mwishoni, utafahamu. Na pia siwezi kuwataja, lakini kipande kikubwa humo ndani ya serikali, humo ndani mliko humo, wako watu chungu nzima wanaosema kwa sasa hali iko hivyo. Sasa ukiwataja kwanza hawezi hata kukubali kwamba sisi tulisema, hawezi kukubali. Lakini ninasema kama taa ya Mungu kumulika mambo yako hivyo. Wako wasaidizi wa rais, wateuliwa wa rais, ama wateuliwa wa wakuu, wasaidizi wa rais, watendaji serikalini ambao wanaumiza watu kama njia ya kuonyesha kuwa wanachapa kazi, ili waonyeshe kuwa wanamsaidia kazi rais, awaongeze ikiwezekana cheo na nafasi fulani. Hilo ikiwa mtataka nifafanue, mkitaka nifafanue kwa kujenga, sio kwa kuniadhibu, kwa kupiga, hakitafanyika chochote. Kwa kujenga naweza kuongea na mtu yoyote mwenye nia ya kutaka nifafanue, na kama kutakuwa na haja ya kuchukuliwa hatua ya kujenga, na kwamba hawa watu kunakuwa na dhana potofu ya kijinga ambayo inatengeneza uadui kati ya utawala uliopita na utawala uliopo, kwamba vionekane ni vitu viwili tofauti, na kwamba hawa waliokuwa wameelewa utawala uliopita wa Rais Magufuli kwamba ulikuwa sawa kwa mambo mengi, waonekane ni maadui na hawa ambao wanasema utawala huu uliopo ndio sawa kwa mambo mengi. Kwa hiyo pana kidhana hicho cha kuhisia mtu huyu ni kama alikuwa anaelewa zaidi kile kuliko hiki, kitu ambacho mimi najua ni haki ya mtu kujua kipi ni chema na kukipongeza na vitu kadha wa kadha. Jambo hilo la kwanza mkitaka nifafanue Kwenye maeneo yanayotaka kutatua naweza nikafafanua. Jambo la pili, baadhi ya wateule wa rais au wasaidizi au wafanyakazi watumishi wa umma si kiunganishi cha serikali na raia, bali ni kiunganishi cha vyeo vyao na walio juu. Sio kiunganishi cha serikali na raia, kwamba raia hawana hoja yoyote. Raia hana hoja, yani raia ni kama mkia tu, atafuata kitakachoagizwa tu. Hana haki ya kujitetea, hana haki ya kujieleza, hana haki ya kulalamika kwamba hapa naonewa, hapa nimetafsiriwa vibaya, hapa nimechukuliwa vibaya. Hana anachoambiwa tu ni kwamba tekeleza, usipotekeleza sisi nafasi yetu haiko vizuri, hatutakuwa salama. Kwa hiyo wao ni kiunganishi tu cha nafasi zao na walio juu, sio hata kuchukua hoja, maoni, maumivu ya watu walioko chini. Hiyo ningetamani muifanyie kazi, na kama sivyo mnaweza kuniambia nifafanue zaidi kwenye maeneo yanayoweza kuwa yanatafuta suluhisho la mambo haya yaende sawa. Jambo la mwisho, baadhi ya wasaidizi wa rais na ama wateuliwa wake huunganisha unganisha vimaneno ili waonyeshe kuwa wanamlinda rais na kumpigania. Huunganisha unganisha vimaneno ambavyo ukija kuvipima ukavileta vimaneno hivyo pamoja, unaona havina maana hiyo, havina kusudi hilo. Hayo yamenikuta mimi na ndiyo yaliyonileta kwenye shida kubwa, na wala si sababu zingine hizi hapa ambazo naenda kuzisema, sio hizi, kwa sababu hizi sababu ninazo kwa miaka 12. Hizi sifa ambazo zinasema sasa, Mbarikiwa hutakiwi kuabudu kwa sababu huna sifa hizi. Hizi sifa ninazo miaka 12, hizi sifa. Lakini katika uchunguzi wa ndani kabisa, uchunguzi wa ndani, nimeenda kujua sababu sio sifa hizi nilizozikuta zimeorozeshwa Dodoma, sio sifa hizi. Sababu ambayo ilitoka ndani, narudia, ilisema kuna maneno A, B, C, D yameunganishwa, na ndiyo yanayokutia hatiani na katika shida. Sasa vimaneno hivyo na vita vimaneno vimeunganishwa, hata kama utaleta hapa tusikilize maneno yenyewe, utaona hayana ubaya wowote hata kidogo, hayana ubaya wowote hata kidogo. Sasa hicho kipengele kama mnaweza mkafikishia yeyote mwenye mamlaka ya juu sana ya maamuzi ama kuhakikisha anaweza kaongoza nchi yetu isiingie kwenye maumivu makubwa ambayo watakuwa nayo watu. Mimi Mbarikiwa ni mdogo sana, mdogo sana sana, wa ovyo sana, lakini nahisi ni mwenye haki, na kitendo cha kuwa mwenye haki inawezekana nikawa ni mmoja ya mtu ambaye mambo mengi sana katika siku zijazo yakawa na shida, yakawa na shida. Ningetazamia sana. Mimi ni mdogo sana, ni mdogo sana kufanywa chochote. Kwanza ni la saba, yani sijasoma yani, ila najijua ni moja kati ya watu wenye akili kubwa ya kufanya makubwa pengine kuliko hata waliosoma. Ni moja ya watu wenye akili kubwa ambayo inaonekana ni la saba, ni la saba, lakini ni moja ya watu ambaye Ningetamani sana sasa nitamke sifa ambazo mimi kwa ufahamu wangu, kwa ufahamu wa sheria ninavyozifahamu, katiba ya nchi ninavyoifahamu, mimi kwa ufahamu wangu, sheria ninavyozifahamu za nchi, katiba ninavyoifahamu, Biblia ninavyoifahamu, vyote kwa ninavyofahamu mimi, kwa akili kubwa niliyo nayo. Paulo anasema acha nijivune ngaa kidogo, kwa akili kubwa niliyo nayo, kwa namna ninavyofahamu sheria, ninavyofahamu katiba, ninavyoifahamu kwa akili kubwa na ninavyofahamu Biblia, ninaona sina hatia, sina kosa kukosa sifa hizi ama kuendesha kwa sura hii ambayo mimi ndo ninayoendesha kikatiba, kisheria, kibibilia, kiutu. Kwa ufahamu wangu najua, kwa ufahamu wangu najua sina kosa. Na kuna lugha ambayo nimekuwa nikizungumza mara kadha wa kadha kwamba kutii mamlaka, kutii serikali, kutii wenye mamlaka ni neno la Mungu, lakini ifahamike kwamba hiyo hiyo Warumi 13 kufika mstari wa 3 imeonyesha utatii, utaogopa kama unatenda mabaya, kama unatenda mema utahojiana nao, utashauriana nao, utazungumza nao. Na inafahamika kwenye Biblia, akina Petro waliambiwa na wenye mamlaka, msihubiri popote. Wakasema hapana, kwenye hilo la kuabudu na kuhubiri haliwezekani. Akina Daniel waliambiwa utasujudia mnyama utasujudia sanamu kwa mwezi mmoja. Wakasema hapa ni wenye mamlaka, sisi ni wenye mamlaka, ti mamlaka. Sema hapana. Wakati akina Mordekai waliambiwa sujudieni, wakasema hapana, nimsujudie Hamani? Hapana. Wakaenda kushtakiwa kuambiwa hawa watu wanakata, wako kinyume cha sheria za dunia nzima, sio za nchi. Lakini walisema hapana. Kwa hiyo wenye mamlaka hatuwapingi, tunawatii wakituagiza mema, lakini sio mwenye mamlaka kuagize jinyonge, useme ni mwenye mamlaka, kunywa sumu ni mwenye mamlaka. Hapana, ni afadhali yatokee haya ambayo yanatokea kwenye mazingira yasiyoeleweka serikali hivyo alivyo. Afadhali ukutwe na haya, lakini kuliko tu wewe mwenyewe useme haya, acha kuabudu, msikusanyike, msikusanyike kuabudu. Mmekosa nini? Amna. Kuna mahali jambo lilikwenda, waliuliza wamekosa nini? Sema imeagizwa. Wamekosa nini? Imeagizwa. Nawashukuru sana, nawapongeza sana mamlaka fulani mbili ambazo kwa busara yenu mliona vema kuzuia mimi nisiwekwe rumande, nisifungwe jela na mengine mengi. Nawashukuru sana hiyo mamlaka iliyohusika. Nawashukuru sana sana sana, kwa sababu kwa kweli mpaka wakati huu nisingekuwa hapa, mpaka wakati huu nisingekuwa hapa kwa kile ambacho tayari taarifa nishapewa, nishapata, nisingekuwa hapa. Hivyo niseme sifa ambazo ninazo kwa zaidi ya miaka 12, ninaabudugu nikiwa hivyo, lakini sasa ndizo ambazo zinaonekana zinasomwa kwamba sasa huna sifa ya kuabudu na wala hamna sifa ya kukusanyika kwa namna mnavyokusanyika. Vinginevyo tafuteni zile dini mlizokimbia ambazo hazikuwasaidia, ndo mwende huko. Huko kote ni kufa, huko kote ni kufungwa. Hiyo nayo ni jela. Ni afadhali jela ya pingu hizi pingu zifungwe na mateso yoyote yoyote. Tunafahamu jela kuna baridi, kuna kula kwa shida, kuna kosa uhuru wa vitu vingi. Afadhali jela ya huu mwili kufungwa kuliko jela ya roho kufungwa. Acha nizieleze hizi sifa. Nizieleze hizi sifa. Sifa ya kwanza, Mchungaji Mbarikiwa, una haki ya kuhubiria watu, una haki ya kuongoza watu na una haki ya kukusanya watu, kwa sababu hauna cheti cha elimu ya dini cha theolojia, hauna cheti. Mchungaji wangu Ramsey alisema kusoma na kuwa na cheti ni vitu viwili tofauti. Kusoma na kuwa na cheti ni vitu viwili tofauti. Sio haujasoma.
Kusoma tumesoma, darasa la 7 ni elimu, tunavyosoma Biblia ni kusoma. Sema hauna sifa za kuhubiri, hauna sifa za kuhubiri kwa sababu hauna cheti. Mimi nikasema kwa uelewa wangu, waliohubiri kabisa kwenye Biblia hakuna aliyehubiri akiwa na cheti. Waliohubiri vya ukweli kabisa, na haikuwahi kuagizwa. Na katika katiba ya nchi hakuna mahala iliposema kuna mahala sheria au katiba itatungwa itakayokinzana au kupingana na kitabu cha mtu anachotaka kukifuata. Hiki kitabu cha Biblia hakijawahi kuagiza mtu lazima asome, asomee na apate cheti ndipo awe kiongozi wa watu. Nimesoma mara kadhaa katika Yohana 7 mstari wa 15, Biblia inasema Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambayo hakusoma? Bali Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ya yeye aliyenipeleka. Mtu akinipenda, akipenda kutenda mapenzi yangu, atajua habari ya yale mafunzo ya kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu. Kwa hiyo hakusoma huyo. Hakusoma huyo. Wanakiri Yesu ambaye ndo aliyeanzisha sisi staili yetu ya kuabudu. Wanafunzi wake ilikuwaje? Wanafunzi wake ilikuwaje? 3:4-13, Matendo ya Mitume 4:13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Elia hakusoma, Musa hakusoma, Danieli hakusoma elimu ya dini. Paulo alisoma, lakini katika Wafilipi 3 akasema kusoma kote nikaona kuwa mavi na sikutumia huko kusoma kwa ajili ya kuongoza watu, bali Kristo ambaye ni matendo mema. Nachosema hiyo sifa sina ya cheti cha kusomea elimu ya dini sina, na kwa muda nilio nao, kwa mambo nilio nayo, hicho cheti siwezi kuwa nacho. Ikiwa hilo linatosha kunifunga gerezani kwa sababu ya kuabudu, ikiwa linatosha, basi asanteni kwa muda mlionivumilia wa miaka 12. Itakuwa sasa wakati umefika, niko tayari kwa hilo. Kama hamjanifunga gerezani, nitakuwa kanisani, nitakuwa nikihamasisha watu kutenda mema na mimi kuwa mwema. Sifa namba 2, kukataa kunyang'anya mali ya mhubiri tunapotofautiana. Mimi alimaarufu kuziita mali za mtu alizotafuta na kuwakaribisha watu waende kushiriki pale alipopigania, kuziita ni za taasisi. Maanangu ni hii kwamba mimi nawaruhusu vijana wangu wajenge majengo ya ibada kama njia ya haraka ya wao kuponya mioyo yao kwenye kaya zao, kwenye miji yao, kwenye miji yao walionunua kwa ajili ya familia zao. Sasa nia na madhumuni tu watu wakusanyike wamwabudu Mungu. Kama kuna mtu atatoa sadaka, atoe sadaka kwa kushukuru mtu huyu aliye sababu ya sisi kukusanyika hapa tukapona kwa namna hii. Iwe anampa yule, iwe anampa mwingine, iwe anaendeleza chochote, sadaka ya kushukuru. Kama vile ambavyo watu walikwenda kwa yule wa Loliondo, walitoa sadaka, alijenga nyumba. Siani kama ile nyumba ni ya taasisi ya wote walioenda kutoa sadaka kule. Waganga wa kienyeji watu hutoa vitu vyao kushukuru. Sidhani kama vile vitu vinakuwa mali ya wote waliowahi kwenda kwa mganga huyo, isipokuwa sisi wa kanisani, kitu ambacho ni njia kuu ya kuzua migogoro. Mimi Mbarikiwa, mimi nimesema mtu, na ndivyo nilivyoandika kwenye katiba, mtu akija kwangu aje kwa sababu kuna maneno nitamshauri atapata faida. Akiona maneno nayo mshauri hayampi faida, akaamua kwenda kwa wengine au kuishi anavyotaka, ile mali aliyokuwa nayo pale alipo, ile ni yake, ile ni yake. Mimi niko hivyo, mimi kwangu kunyang'anya kwa sababu Kuna mtu anatafsiri, kwa sababu si sheria inataka hivyo, ni mtu anatafsiri sheria hivyo. Mimi hapana. Mpaka kesho nimesha achana na watoto kadhaa. Mimi ni mtu ambaye nina matawi zaidi ya 50 kote Tanzania. Wako waliojiondoa makumi kwa maelfu, wengine hata kuna vitu niliwaazima, walipoondoka niliwaachia. Vitu vyote vilivyokuwa pale niliwaachia. Hiyo imeepusha migogoro. Kwenda kudai tungeanza migogoro. Mimi sio hawa KKKT. KKKT wanaajiri, ni vitu vingine vinatolewa kwa wenye KKKT, vingine mchungaji wanakuja kumleta tu wakati kuna vitu viko pale. Mimi wa kwangu wanaanza wenyewe kwenye kaya zao, kwenye vitu vyao, kwenye mali za familia zao. Ukweli siwezi kuwanyang'anya mali ambayo sikuitabikia. Siwezi kuandika hivyo. Siwezi kunyang'anya mali ambayo sikuitabikia. Siwezi. Ikiwa hilo ni kosa kikatiba, ni kosa kisheria, ni kosa kibinadamu, ni kosa kibibilia, linastahili nifungwe ama nikutwe na lingine lolote. Niko Mbeya Isyesye, niko naendelea na ibada, niko tayari kwa hilo. Ni afadhali kufungwa mikono yangu kuliko roho yangu kuishurutisha ifanye kitu ambacho naona kabisa ni uonevu, na wala sio binadamu, na wala sio sheria, na wala sio katiba ya nchi, ila tu ni mtu mwenyewe kwa makusudi yake mwenyewe anaamua kutafsiri hivyo. Niko tayari. Jambo la tatu, sifa ambayo niko nayo miaka 12 na sasa inaonekana ndiyo sifa sistahili kuabudu. Jambo la tatu, kukataa kuwa kiongozi wa kanisa hachaguliwi na watu wala wasaidizi wa kiongozi huyo, bali huteuliwa na Mungu ama na mtu ambaye aliteuliwa na Mungu. Viongozi wa kanisa hawachaguliwi na mtu, hawachaguliwi. Na hii kwa sehemu kubwa hata nimeshataja akina Mwingira, akina Kakobe, akina Gwajima, sehemu kubwa wanaojulikana hakuna aliyewachagua. Na anaunganisha na jambo lingine la muhula. Muhula wa viongozi uwe miaka 10. Mimi namfahamu Mwingira tangu aanze Efata, yeye ndio kiongozi. Yeye ndio kiongozi. Sijui anasema kuna mwenyekiti na mbeba maono. Vijana wa zamani waliokuwa kwenye ofisi ya msajili wanasema kuna tofauti ya mwenyekiti na mbeba maono. Nilipoongea na msajili wa sasa anasema tunafahamu mmoja tu, mwenyekiti lazima achaguliwe na lazima awe na mihula. Mimi nawafahamu akina Mwingira, nawafahamu akina Kakobe tangu anzishe makanisa ni wao wenyewe. Sasa nadhani hao wenyewe wana haki zaidi. Sijui kama wameandika hivyo kwenye katiba zao au hawajaandika, ila mimi nimeamua tu kunyoka moja kwa moja. Kiongozi wa neno la Mungu hachaguliwi na watu, huchaguliwa na Mungu. Baada ya Mungu kuona tabia zake, wasaidizi wake huteuliwa na kiongozi huyo au na mtu atakayempa mamlaka ya kuteua, huteuliwa. Yesu hakuchaguliwa na wanafunzi. Wanafunzi wa Yesu hawakupigiwa kula, hawa ndo wawe tenashara, aliwateua mwenyewe. Walijaribu kumchagua Matia, hakuonekana tangu pale. Alikuja kutokea Yesu akamja kumtokea Paulo akasema, niliyezaliwa kana kwamba si kwa wakati wake, niliye mtume ambaye sikustahili kuwa hivi, niliyetimiza ile hesabu ya Yuda. Waliwachagua kina Stefano kwa ajili ya kusimamia chakula, sio kuongoza kanisa, kusimamia chakula. Na wao hata chakula chenyewe walikibwaga, waliendelea kuhubiri neno la Mungu. Kwa hiyo mimi kwa ufahamu wangu, mimi kwa uelewa wangu, mimi kikatiba, kisheria, kibiblia, kiutu, nafahamu kiongozi wa neno la Mungu hachaguliwi na watu. Ndivyo nilivyoandika kwenye katiba, ndivyo nilivyoishi miaka 12 ambayo aidha nilivumiliwa, aidha nilichukuliwa, na sasa nimegeuka kuwa na hatia inayostahili aidha kufungwa au kukutwa na lolote. Limeshanikuta.
Kipande chake. Siko na mtoto, siko na mwanangu, siko na pacha wangu, siko na rafiki yangu. Na lingine lolote. Asante. Jambo la nne, hapo nimetaja kama mawili matatu, nimeyachanganya. Jambo la nne, kushindwa kuwa na barua ya utambulisho wa CPCT. Kushindwa kuwa na barua. Nilijaribu mimi kuwa na barua kuwaendea hao CPCT, lakini moja kwa moja nilijua hapo ndo walipokuwa wananingojea, walipokuwa wanangojea, kwa sababu CPCT hawa ni dini ambazo kwa sehemu kubwa watu wao hutoka kule na kuja kwenye makanisa yetu. Hawa watu hawezi wakakufurahia. Wale watu ilikuwa ni maisha yao wale. Jambo la pili, hawa CPCT ndio ambao baadhi yao mifumo ya uongozi wao ina maonezi makubwa sana. Ndio tunaowakosoa kwamba hapana, munaonea sana watu walio chini yenu. Kuna njia fulani za uendeshaji wa makanisa zinafilisi watu na kutajirisha nyie. Hawa watakupa barua hawa. Hivi kuabudu mpaka mtu wa CPCT au mwanadamu fulani akuhalalishe wewe una haki ya kuabudu? Hivyo ndivyo katiba inavyotaka. Katiba imesema kila mtu ana uhuru wa kuchagua dini gani, namna gani ya kuabudu. Lakini leo CPCT ana nguvu ya kukufanya wewe. Kwa mfano nilivyoenda huko CPCT, wakasema lete katiba. Wanaleta katiba, likosoa yote yote. Afadhali hata serikali, na usipoandika katiba hivi tunavyotaka sisi, hatukupi barua. Sikumbwa na CPCT, sikuokolewa na CPCT, sikuanza kuabudu kwa nguvu ya CPCT na uwezo wa CPCT. Ikiwa kumwabudu Mungu bila kuvunja sheria, bila sheria ya nchi, bila kuvunja sheria ya nchi, bila kuvunja katiba, bila kuvunja Biblia, ikiwa ni makosa mpaka uwe na barua ya hawa ambao hawawezi kukupa barua mpaka umeacha staili zako za namna unavyoabudu. Mimi barua mpaka ilitoka hapa wilayani kwenda taifani, kama atachukuliwa hatua mbaya. Niliona wakati fulani nilipotaja anaandikwa ni nani huyo, tukamripoti ni nani huyo. Mtajua tu aliyekuwepo wakati huo ninaanza hizo process mwaka 2018. Alisema nawaita wa CPCT. Akawaita akasema, kwani hivyo kufahamu, hata wakigoma nitawaambia hiyo ndio sio maana tuliowaambia mtu apitie kwenu. Na baadaye nilipata barua ya kwenda taifani kwa busara ya mtu, tena alikuwa dini nyingine, Muislamu. Kwa jambo la nne la tano hilo, hiyo ndio sifa. Huwezi kuabudu kwa sababu ya sifa hizo ambazo ninazo kwa miaka 12. Jambo la sita, kukataa kukabidhi bodi ya wadhamini mali ambazo hawajui zilikopatikana na zilivyopatikana. Mimi mali kila mtu anatafuta za kwake, anakuja tu tunaabudu. Pale alipo kwenye kanisa akatafuta mwenyewe, anapigana mwenyewe. Alafu leo hii uteue watu ambao hawajui mali zimepatikana vipi, waanze kukusimamia spika hiyo usiuze. Ulinunua wewe. Mimi nilikuwa kwenye dini moja ilikuwa inaitwa Word Alive. Alipolazimishwa kufanya hivyo, hakuwa hivyo kule mwanzo. Alipolazimishwa akasema kuanzia sasa vyombo vyote, vitu vyote mlivyo navyo muandike, na hamtauza chochote, hamtahamisha chochote mpaka muviripoti, bodi ya wadhamini ndio iseme. Iwe mnataka kuvibadilisha muuze, mpaka bodi iseme haikununuako, haikujua vilikopatikana, ianze kuamua leo. Mnataka kuhamisha kanisa mpeleke sehemu nyingine, yenyewe ndio ije iseme. Sehemu kubwa yanakuaga mipagani inayojua hela tu, yanakuaga mipagani tu. Huyo ndo awaamulie nyie mkafanya nini. Hilo ndo niliondokeaga mimi Word Alive hiyo. Nilishindwa hilo sharti, nilishindwa kwamba hapa ni kukwamishana. Na mimi mali ambazo wametafuta wanangu, najua Kuna wanaoshauri hiyo bodi ya wadhamini, si wewe ndio unayekuwemo? Mimi nikiwemo, mimi nina nia njema. Mimi nitakapoondoka wanaobaki huku nyuma watanyanyasa watu. Mimi hapana. Kama kwa hilo sistahili kuabudu, sistahili kuabudu na nastahili kufungwa na kukutwa na lolote. Amen, amen. Sawa tu kwa hapa yalipofika, kwa hili lililonikuta hakuna kilichobaki. Mwanangu ilikuwa moyo wangu, mwanangu ilikuwa yani sijui nisemeje, mpaka nahisi kipande kikubwa nimeshakufa, nimeshakufa. Kipande kikubwa niko jela muda wote, moyo unapiga ni kama mtu anachimba na jembe. Nimeshakufa, nimeshafungwa, nimeshafungwa. Anything, chochote chaweza kufanyika na kifanyike, yeyote unayeweza kufanya. Unaona hizi sifa ninazosema, hizi sifa, unaona hizi sifa ninazosema hizi, anavunja sheria ya nchi, anavunja katiba ya nchi, anavunja Biblia. It's okay, it's okay. Unaweza ukafanya unachoona sawa, unaweza ukafanya. Sijabaki na kitu hapa nilipo, sijabaki na kitu hapa nilipo my dear, sijabaki na kitu, sijabaki na kitu. Unaweza ukafanya. Mungu mwenyewe akiona vema kunilinda, aliyenilinda mpaka leo, aliyenilinda mpaka, atanilinda popote nitakapokuwepo. Siku moja itakuja kujulikana sikuwa na hatia, sikuwa na kosa. Najua wengi wanajua ninayofanya haya, sina hatia, lakini wanasema mchungaji, tukiingiza kichwa tu hapo, kichwa chetu kimeondoka. Nasimama mwenyewe, wakala wa Mungu, sauti ya Mungu, sauti ya mtu aliyaye toka nyikani, anayekuja kutengeneza njia ya Bwana na mapito yake. Nitasimama kama Yohana Mbatizaji, mtu ambaye kwa sehemu kubwa vitu vingi vitaonekana ni kama ni machachari tu, mbishi tu. Ni sifa mbaya sana hiyo, lakini imenigharimu, imenigharimu. Sikuwa kusafiri safari nyingi hivi kufuatilia haya mpaka namwacha mtoto wangu yuko mahututi, yuko kwenye hali mbaya, na sitaki kuzungumza, sitaki kuzungumza magonjwa yake, sitaki kuzungumza mpaka kifo chake, sitaki kuzungumza mambo ambayo mwanangu alifika mara akasema, ningetamani nife kabla ya kuona mateso atakayoteswa baba yangu, kabla ya kuona kifo atakachokufa baba yangu. Mwanangu akanena wiki mbili zilizopita, Jumapili iliyopita, mbele za watu kanisani. Na ni kweli Mungu kaomba maneno ya kinywa chake. It's okay. Lolote litakalofanyika na lifanyike, ila sina mtu wa kumlipiza kisasi, sina uadui na mtu. Mkiona vema niacheni niabudu, hata bila cheti cha usajili, niacheni niabudu tu, niacheni niabudu tu. Lakini mkiona hizi sifa ni ushetani, hizi sifa zinakatana na sheria au katiba, niwekeni mahali mtakapoona sawa. Msiponiweka mtanikuta kanisani. Hapa kanisani mimi ndo nyumbani, hapa kanisani kwangu ndo kila kitu. Kwa hiyo huwezi hata ukija kufunga utepe utanitafutia pa kuishi. It's okay. It's okay. It's okay. Msimamo wangu na mengine yote kama yapo yanafanana na haya. Msimamo wangu, nimesafiri sana mpaka nimepoteza mtoto. Sasa sisafiri tena, na hata kama nitasafiri iwe nimeitwa kuonekana na naenda kujenga, lakini pengine pia na gharama za kusafiri hazisiwe juu yangu. Nimesema na pengine nimesafiri sana mpaka nimepoteza mtoto, na kwa sasa sisafiri tena, na kama nitasafiri pengine naweza nikatumia gharama zangu, ila pengine hizo gharama na wengine tuhusike. Mimi kila nilivyoenda Dodoma zaidi ya safari 12 nimeenda na gari binafsi, zikijumlishwa na kwa uchumi na uwezo huu tulionao kwa sasa, najua nikinyamaza nimekosea, nikiongea nimekosea, lolote naloweza kufanya nimekosea. It's okay, litakalotokea. Huo ndo msimamo wangu, sisafiri tena, isipokuwa pengine kama kutakuwa na utaratibu huo mzuri, au kama ni hapa hapa Mbeya Kuna mtu ambaye tunaweza tukaongea naye. Jambo la pili, hayo hapo juu naona ndio kuabudu Mungu, ndio haki, ndio haki kikatiba, kisheria. Hivyo sibadilishi kitu chochote, hivyo sibadilishi kitu chochote. Jambo la mwisho, kwa ajili ya hayo niko tayari kwa lolote. Naona kuna watu waendelea kuomba, tayari nimeingia kwenye muda ambao ni wa ibada, ndio maana sauti unasikia sina nambari. Mwisho, ingawa sio kwa muhimu, simtaji kwa jina, sitai cheo chake, lakini nasema kiongozi huyu ahojiwa alikuwa na maana gani, alikuwa na sababu gani, na ikiwezekana achukuliwe hatua aidha za kumpongeza au za kumwajibisha. Ikiwa alifanya vizuri apongezwe, ikiwa alifanya vibaya awajibishwe. Mimi binafsi najijua sina kosa wala sina ugomvi na mtu, sina ugomvi na mtu. Nachojua kama kuna sehemu kidogo ambayo tumekwaruzana na baadhi ya viongozi wa serikali ni kwenye kunizuia kuabudu, na ambako mimi nisema nahisi sina kosa, na baadhi ya viongozi wa serikali wakasema huyu mbona hatuoni kosa. Sasa kuna mtu nikiwa nimefiwa na mtoto natafuta kuzika mtoto, kuna kiongozi alisema tumekosana na wewe, na kwa sababu hiyo hata uwezi ukazika mwanao kwenye ardhi. I mean, alikuwa anamaanisha ardhi ya Tanzania. Nasema huyu kiongozi huyu ahojiwe kwa kosa gani linaloingia mpaka kwenye mauti, kwa kosa gani linaloingia mpaka kwenye kifo, kwenye msiba, kwa kosa gani ahojiwe. Kama alifanya vizuri apongezwe, na ningetamani angepongezwa hadharani. Kama alifanya vibaya ningetamani awajibishwe hadharani. Kosa gani nilo nalo? Nilituma watu wakamuulize kakosea nini mchungaji? Sema kakosea. Mimi nafahamu mmoja tu, kakosea tu, atuombe msamaha, aje tuombe msamaha. Kakosea nini ndo kafiwa na mtoto leo hapa? Kakosea nini? Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri atakayeteswa, atakayefungwa. Na kwa nadra kama wokovu mwanangu alivyofariki, aweza kuuawa, aweza kufa, tangu sasa apate kupumzika baada ya tabu zake. Maranatha.